Uko njano shaumizwa. Maisha mafupi ukipenda makolo utazeeka,
Hey.
usipende timu mbovu utazeeka. Naipenda Yanga na kufaga. Enjoy life is too short.
Oye, daima mbele. Na wasalimu kwa jina la Young Africans. Mwaka huu tumechukua matatu, si ndivyo? Tunaanza msimu mpya, lakini tunaanza na wiki ya mwananchi tarehe 6. Baada ya hapo tarehe 13 tunaenda kwenye ngao ya jamii. Tunaanza kuhesabu tena makombe, yani tunaanza kuhesabu tena trophies. Kwa hiyo tukisema Young Africans tunawasalimu kwa jina la Young Africans, maanake tunazungumzia tradition yetu mpya ya Yanga ambayo ni kuchukua makombe, si ndivyo? Kama alivyogusia makamu wa rais wetu, kesho tunakwenda kuzindua rasmi wiki ya mwananchi. Tarehe 1 mwezi wa 8 tutakwenda kuzindua rasmi wiki ya mwananchi ambayo kilele chake kitakuwa ni tarehe 6 mwezi wa 8. Na imekuwa ni culture yetu wanayanga kwenda kufurahia wiki nzima hii, lakini pia kuweka mwanzo mzuri kuelekea msimu mpya wa 2023 2022-2023. Nataka niseme tu kwa uchache, nataka muelewe wanayanga tunakwenda tukiwa imara zaidi tofauti na tulivyokuwa miaka iliyopita. Mwaka huu ambao unakwenda kuanza rasmi baada ya uzinduzi wa wiki ya mwananchi, kwenye upande wa administration nyewe wenyewe mmechagua viongozi ambao kwa mapenzi yenu mnaamini wataifikisha club mbali. Lakini upande wa pili nasi tumeanza kufanya kila linalowezekana kuhakikisha tunaifanya timu yetu iendelee kupata mafanikio. Hivi ninavyowaambia, tumeweza kuongeza quality ya timu yetu kwa kusajili wachezaji watano bora ambao wanaingia kwenye kikosi chetu. Hebu mwana Yanga jiulize, ile timu ya mwaka jana ambayo imeshinda unbeaten, alafu unaongeza na hivi vyuma vitano, itakuwaje? Hiyo timu itakuwaje? Na sijui kama mnazo taarifa, tumecheza mechi mbili za majaribio katika kipindi hiki cha pre-season. Mechi ya kwanza tumempa mtu hamsa. Mlipata taarifa, si ndivyo? Lakini sijui kama taarifa ya leo mnayo. Leo tumecheza asubuhi na timu ya huku huku Sinza, Friends Rangers. Nitaje matokeo? Naona aibu sababu unaweza kukuta barabara zimefungwa hapa Sinza, siruhusiwi kutoka. Friends wamechukua 9-0 leo. Hiyo ndio timu ambayo tunaizungumza, na ukiangalia squad yetu imeongeza sana ubora. Miaka iliyopita kuna watu walikuwa wanapiga sibu ya kwamba wana vikosi vikubwa. Mimi kwangu nataka twende kwa haraka haraka. Goalkeeper Diarra, fullback Juma Shabani, fullback Lomalisa, central defender Bakari, central defender Bangala, namba 6 Aucho, 7 Aziz Ki, namba 8 acheze nani nye mchagua Social Boy, mweke Bigirimana, namba 9 Fiston, namba 10 acheze Faisal, 11 BM 33. Hebu niambie hiyo timu hiyo. Hiyo ndio Yanga Afrika.
Mwananchi, jezi yako, this is Young Africa.
Lakini sio tu hivyo, itazame hiyo timu. Jioni tunacheza mechi nyingine ya pili, sawa? Mweke Msheri golini, Shomari Kibwana kulia, Bryson kushoto, Job namba 4, Baka namba 5, Mauya namba 6, Jesus Moloko namba 7, Shua Boy namba 8, Makambo namba 9, Kambole namba 10, 11 Farid Musa. Hiyo sio timu ya ubingwa hiyo. Maana asubuhi tunacheza mechi moja, jioni tunacheza mechi ya pili. Tunaweza tukacheza nao wale MAKOLO jioni, afu asubuhi tukacheza na DADA ZAO wale. Ukizungumzia upana wa kikosi, hicho ndo kitu ambacho tunachokizungumza.
Hii gari iko wapi? Imeibiwa nini? Mateso, wewe ulivyoondoka uliacha gari hapa nje?
Umechanganyikiwa nini? Gari ninalo. Nimempeleka sister shule.
Afu mbona unakuwa mkaidi ndugu yangu? Mimi mwenyewe hilo gari siliendeshi na nilishakuonya. Hilo halina bima.
Relax. Acha stress za kujitakia. Anyway, narudi hapo.
Naomba hiyo funguo. Naona umezidi.
Ibra, acha kupanic eti kisa bima. Nimeikatia kwa simu na nimekutumia cover note kwenye WhatsApp.
Bima kwenye simu umenunuaje wakati najuaga wewe huna hela?
Hebu angalia.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Da, nimekuamini. Bima inasoma. Ah, iko vizuri sana. Kumbe umetumia malipo ya awamu ndio maana unakuwa na jeuri ya kutoa majibu ya shombo. Dogo bwege wewe.
Nafungua scoop inatoka tena na usiniulize kuhusu mafuta.
Hayo mafuta mdakaji tu. Au na yenyewe utalipia kwa awamu.
Bima Pub, urahisi wa maisha.